Nina haja ya kujua hili tatizo linaendelea kutokea wapi.
Niko nasafisha huku bwana, kuna mpangaji kahama, basi mitandabui nini.
Ndio maana kule juu nilivyokuita umeona kimya, angalia wapi huyu mzee atakuwa bondeni kwake huko. Mzee wangu, kwanza nimekuja kuitika wito ule ambao umeniita siku ya jana, kwa sababu anasema anaweza la mwiba huota tende. Pamoja na kwamba baba ulikuwa mkali jana kama mbogo, lakini nikasema wewe ni baba yangu. Nimekuja kuitika wito.
Ni kweli. Bwana, mimi nimekuita. Kama nimekuita kuhusu hili ni jambo lako.
Ndio.
Mimi bwana nimefanya utafiti sasa, nimempata mtu mwenye uhakika. Huyu bwana yuko Uzalamoni huko. Sehemu moja anaitwa Gwata. Anaitwa Mzee Mjavihile. Huyo kiboko. Tena huyo sio nikwambie wende, mguu wako na wangu, mimi mwenyewe tunaondoka wote.
Sawa mzee. Sawa, hamna shida.
Unanielewa?
Ndio mzee.
Huyo bwana Mjavihile. Ah, baba we. Huyo kiboko.
Hata pia Wailinga ulimsifia hivyo hivyo, ulisema ni kiboko, lakini matokeo yake sasa nikaharibu nauli, nimerudi hola. Sasa huyu naye unamsifia kiboko. Sasa baba, unaona tutakuwa tunatupa mambo ya hela tu.
Unajua yule bwana wa Iringa yule, mimi nilipata namba yake tu kwa bwana mmoja anaitwa Bumbizi, tunakunyaga wote kahawa.
Sawa mzee, nitashukuru kwa sababu naona juhudi zako unapigana na mimi, lakini nachokuomba kingine, ili jambo endelea kuliweka siri. Naomba sijue mtu yeyote kwa sababu ni aibu kwangu. Yaani baba, natembea lakini huku nikiwa sijiamini kama mwanamume. Naomba liwe siri.
Hilo kwani iwe hilo ndo shaka. Hakuna mtu yote anayejua. Yule mama yako mwenyewe siku pale kaja kalia nasi kumwambia.
Nashukuru sana.
Umenielewa?
Nashukuru.
We hapa tafuta nauli yako wewe na mimi, safari ya Gwata.
Kwani huko gharama ni kiasi gani?
Maana tunapanda treni inaweza kaa kwenye 22, si mtu mmoja vile, kitu kama hicho.
Kwa hiyo ina maana natafuta kama 80 hivi na kula 150,000, si ndio?
Mbona mingi yote hiyo?
Sasa si tiba kule huwezi jua baba.
Yule hana mambo mengi bwana, kazidi 6,000 tu.
6,000?
Aye. Baba, si tunakwenda wote, utaenda kujionea.
I say huyo ni mganga kweli, kwa sababu waganga wa kweli nasikia wanaga gharama. Sawa.
Mjavile kazidi 6,000 tu.
Basi nitashukuru babangu.
Haina shaka.
Basi nikuache ufanye usafi.
Bwana haya.
Asante baba.
Bwana mimi wacha niendelee bwana, si pengine atakuja mpangaji mwingine huko basi.
Sawa baba. Basi mimi nitahakikisha ndani ya hizo siku 2 nafanya.
Haya baba. Wewe ukipata nauli tunaambia baba tayari.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Asante baba.
Haya. Wende salama baba.
Sawa. Kwa sababu sio rahisi waganga wote anaoniagiza mzee niwe natoka kapa. Nimekuja mzee wangu kwa jambo lile ambalo uliweza kuniagiza. Nilishindwa kuweza kukuja siku ile kukueleza yaliyotokea au yaliyojiri kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale, lakini nikaendelea hata mimi kujipambania swala langu. Yule mzee nimeenda, ni kweli alifanya fanya manjonjo yake, lakini baba bado niko hivi hivi, ni hamna kitu. Ndio
Ngoja kwanza. Wewe umekwenda kwa Mjavihile au umepotea wewe?
baba, nilipofika si nikupa simu uliongea naye na ukasema ndio yeye. Mimi sikupotea
Mjavihile. Kwa hiyo bado kabisa.
baba, hamna kitu.
Maana Mjavihile huyu ni mjua hautakuwa kazeeka.
Yaani kusema kweli mzee, nilikuambia mimi mzee napoteza hela. Kumbuka mimi uliniambia Wailinga vile vile nikaamini. Nimeenda huko nikakuuliza mzee kweli, ukaniambia ndio. Lakini matokeo yake ndio hayo kweli. Nimekwenda kwa mzee unayemwamini. Yaani yule na Wailinga ni afadhali Wailinga hata mwili ulisimuka. Huyo ndio 0.0, hamna kitu. Nilikwambia mzee mimi naweza kupoteza hela zangu tu kamwamini ukamwamini. Yaani baba mimi nimejikuta sasa napoteza.
Mwanangu, yani mimi yule Mjavihile ninapomjua mie kwenye tatizo kama hili, kufunga na kufungua, sasa ndo nashangaa.
Baba, ukweli ni kwamba kashindwa.
Mjavihile.
Mimi juzi nampigia simu mpaka sasa nikipiga simu zangu pia hapokei.
Mimi naona sasa hivi kazeeka. Sasa ngoja.
Kuna bwana mmoja anaitwa Mavuno. Bwana Juma Mavuno huyo mimi namjua huyo kiboko, wala hayupo mbali. Yuko hapa Zingiziwa. Wala sio mbali.
Baba, hebu sikiliza bana. Baba, ulimsifia hivyo hivyo hata yule. Ulisema sijui mzee mama vile, sasa hivi unanieleza habari za Mavuno. Baba, napoteza pesa.
Kwani hapo mbali na lenyewe buku umefika?
Buku imekuwa Mbagala hiyo baba.
Haya, haizidi tufanye tatu. Hapa Chanika tu hapo unakwenda kushoto. Zingiziwa ile pale. Kwani yuko mbali huyo Juma Mavuno?
Hapa baba, hapana bwana. Lakini baba ndio napoteza pesa sasa kwa sababu waganga nafikiri. Sikiza baba. Mimi huyo nafikiri atakuwa ni wa mwisho. Kwa sababu nakuta pesa inapotea, mwisho wa siku nitauza hata kibanda cha ulisi nichoashiwa kile mzee.
Mimi nakwambia hivi, yani huyo Mavuno, nisikilize mwanangu, mimi nasema hivi, kama Juma Mavuno akishindwa, hichi kibanda nichotie moto. Kweli mimi nakwambia Mavuno mimi namwaminia.
Baba, nitatia moto kweli mimi.
Mavuno kiboko. Chezea Juma Mavuno we.
Nasema sijui Mavuno, sijui mapanda, mwisho wa siku nakuwa baba mimi napoteza pesa, napoteza pesa.
Nenda kwa Mavuno bwana we. Ah.
Shida.
Mwanangu kuwa na amani kwa Mavuno. Mimi najua Mjavile sasa hivi kazeheka.
Nashukuru. Sawa, najua unanipigania mzee, lakini da.
Hamna basi kuwa na jamani, Mjavile kafikia hapo.
Mzee wangu mimi naenda.
Mwanangu anateseka. Haya baba, kama hivyo. Kwa Mavuno.
Haya, kwa Mavuno.
Mwisho wa siku sasa mtoto atakuwa haniamini tena. Waganga nao imekuwaje?
Ina maana mzee ananipeleka waganga wote wa uongo au nianze kujipigania mwenyewe? Mzee wangu, nimekuja kwako bwana kwa jambo moja tu. Nimehangaika sana, nimeona majibu siyapati. Sasa nimekufuata ili tuende kwa yule
Puya.
huyo Puya akanisaidie kama inawezekana.
Unajua Puya bwana kiboko. Unajua mimi mwenzako nilijisahau tu. Lakini Puya ninavyomjua mimi. Ah, baba bwana we. Ila ngoja kwanza. Maana sio kama labda umekuja na ule mpango wako wa mwanzo kunitilia kibanda changu moto.
Hapana. Hapana mzee, mimi sijaja kwa mpango wa kuunguzia moto kibanda chako. Nimekuja tu uweze kunisaidia kunifikisha kwa huyo mtu. Pengine yeye anaweza akanisaidia mimi.
Basi sawa, kama hukuja na mpango huo sawa. Unajua mwanzo mimi bwana mimi mwenzako nilikuwa nimegafilika tu. Lakini kule kote nilikuwa nahangaika, lakini Puya katibia watu hawa watatu walikuwa na matatizo kama yako.
Watatu. Ngoja mzee. Au watu waliowasaidia watatu ni kwamba walikuwa hawana nguvu za kiume au walikuwa flat kama mimi?
Walikuwa hawana kabisa kama wewe hivyo. Watatu kawatibia kwa macho yangu. Ndio maana basi niligafilika kabisa na hangaika na kina Mavuno, si kina nani.
Ndio.
Twende kwa Puya. Yaani kama uko tayari bwana kwa Puya twende. Puya. Ah baba, tena mimi nakuahidi kimoja. Kama Puya akishindwa hili, chukua panga na uje unifeke tu na mimi niwe kama wewe.
Mzee wangu, ahadi hizo umekuwa ukiweka ni kweli.
Lo.
Mara ya kwanza ulisema hivyo hivyo, mara ya pili eti saizi nije nikufyeke ufanane na mimi ya kweli?
Oh. Nakwambia Puya kiboko.
Siku ile ningechoma hiki kibanda moto uliniahidi mwenyewe ukaanza kulalamika. Saizi umeanza kumsifia huyo Puya sijui pilima.
Nakwambia hivi hiyo hadi hebu angalia kwanza kibanda hata kikiungua mimi na hasara. Lakini hebu angalia na mimi nataka bora nifanane na wewe kama Puya atashinda.
Ah mzee kweli.
Puya nakwambia akishindwa njoo na kisu wewe hamisha. Wote tuwe sawa.
Sawa babangu, kiukweli mimi nimefurahi na umenitia moyo.
Puya bwana, yani mpaka nakumbuka hivi jana ndo nimekumbuka. Unajua alinitoka machoni kabisa yani hapana. Nihangaika bure kwa kina Mjapihile, si kwa kina Mavuno. Kiboko Puya.
Mzee wangu nitashukuru sana na niseme tu tuombe Mungu niende nikafanikiwe.
Wewe kwa hiyo ndio umekuja tuondoke au?
Mzee wewe tu, ila sasa sijajua gharama zake inakuwaje.
Huyo nani huyo pia 20 tu.
Ndio.
Tena hivi mimi nikienda na wewe nikimulialia hata kwenye 12, 14 anakufanyia.
Huyo basi mzuri, kwa sababu yule bwana mwingine da mara 300, mara 400, mara 6 7, mara unakuta umekatika hela nyingi.
Bwana, mimi mwenzio niligafilika. Yaani ukiwa tayari muda wote twende. Bwana, kwanza yule mimi sio wangu. Pengine hayo yote ya 300,000 si laki ngapi pale kwa pia.
Shikamoo baba.
Marhaba, vipi hali?
Salama, nashukuru Mungu.
Nyumbani naye mwenzio.
Hajambo, sijui wewe huko.
Na mimi pia namshukuru Mungu nimeamka salama.
Amina, nimeitika wito baba.
Oh. Mimi mama nimekuita tu kutaka kujua hivi wewe na mumeo huko nyumbani mna matatizo gani?
Matatizo na mume wangu?
Yeah.
Hapana baba, hatuna matatizo yote.
Yaani naomba uniambie ukweli, usinifiche chochote kile. Unajua mama yenu hapa alikuja akanieleza kila kitu. Sasa nikaona bora na mimi nikuite ili nipate kujua ukweli. Kwa nakuomba usinifiche chochote, kuwa muwazi.
Baba, tuko sawa kabisa, hatuna matatizo yoyote.
Sasa mimi nataka nipate kauli yako tu, kama hakuna tatizo sio mbaya.
Aya baba, asante.
Haya, karibu tena.
Aya baba.
Msalimie mumeo.
Aya, asante babangu.
Haya. Huyu mtoto inawezekana nyumbani kwao kafundwa. Yaani kafundwa mafundo ya kizamani kabisa. Hey.
Wewe
Hivi watu namshana na vishindo hivyo, mshikaji wangu, tutakuja kuuana kwenye usingizi, ama mambo mengine tutakuja kuuana watu hujui wanaota ndoto gani. Na kwanza mimi mwenzio ndio nimepata leo usingizi kuliko muda wote naokaaga.
hivi una shida gani wewe? Una matatizo gani? Hivi wewe kunilalia mimi na nguo hivi? Tena na jinzi.
Hebu nisikilize. Mimi nilivyotoka kazini nimepitiliza moja kwa moja huko chumbani, nikakuta umepumzika. Nikasema ngoja nijilaze kidogo. Bahati mbaya nimepitiwa na usingizi. Sasa unaniamsha na mikofi utafikiri tuna ugomvi bana. Mambo gani haya?
Umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa mume wangu?
Sasa nimechanganyikiwa na nini?
Umechanganyikiwa, tukupeleke Milembe.
Unanitusi sasa?
Sikutusi. Ila unanidharau sana. Yaani umenidharau kiasi cha kwamba umeamua leo kulala na nguo. Mimi mwanaume mwenzako unanilalia na nguo hivi?
Mke wangu, okay, I'm sorry, lakini hatukutakiwa kufika kote huko. Umeelewa? Hata kuamshana basi tuamshane kwa baraza. Sasa kuna tatizo gani zaidi?
Hivi una shida gani wewe mwanaume?
Mke wangu, okay, I'm sorry, lakini hatukutakiwa kufika kote huko. Umeelewa? Hata kuamshana basi tuamshane kwa baraza. Sasa kuna tatizo gani zaidi?
Hivi una shida gani wewe mwanaume? Una matatizo gani?
Ah, ngeaga bwana.
Tunakoelekea sasa nitachoka.
Kwa unanitisha, sio?
Nitachoka.
Unanitisha, sio?
Sikutishi.
Hebu nisikilize, kwani unaona mimi kulala hapa ni kero au? Nimekuambia mimi nimekuja nimepitiza moja kwa moja huku nikajikuta napumzika. Saizi unaanza kuongea maneno yako ovyo ovyo sijui nini. Ni mbona mdomo? Punguza mdomo basi. Punguza mdomo. Una mdomo, una kelele baba. I'm so tired. Lala wewe basi kama la hapa.
Vile puyama na mavuno mmeniponza. Huyu mtoto naye kawa sio mtoto ndugu yangu. Leo ndo kaja na panga. Atakaondoa kabisa huku tena. Iwe niwe kama yeye, nitaishi vipi mimi? Jamani. Kwa kweli aondoe huku jamani. Kibanda ataka kuchoma moto. Na si ndo anakuja. Sasa mimi leo nitalala wapi? Unajua leo atanisaka kutwa nzima. Kia Mungu, ushauri umeniponza huu. Mtu kumshauri jamani, hata kama mganga kama hela yako, lakini ndio unifanyie hivi.
Rafiki yangu, yanonileta hapa ni mazito sana. Kwa upande wangu yamenielemea.
Mazito?
Ndiyo,
Kuna nini? Mbona kama unanitisha?
mume wangu amebadilika sana kiasi cha kwamba hata siwezi kumuelewa sasa hivi.
Kabadilika nini?
Mume wangu sasa hivi ananinyima unyumba.
Na umejaribu kumuuliza shida ni nini?
Hapana, huo muda wenyewe kuzungumza naye uko wapi rafiki yangu? Kila nikimuomba na nikimlazimisha anaondoka mbele yangu kabisa.
Haiwezekani bwana.
Rafiki yangu, mume wangu sijamzoea hivyo. Unajua kipindi cha mwanzo alikuwa yeye ndo ananilazimisha, ndo ananiomba yeye, lakini sasa hivi
Sasa rafiki yangu, jaribu kuvumilia, kwa sababu hilo ni swala dogo tu.
ngoja nikwambie rafiki yangu, yaani mpaka nimekuja kukwambia yamenifika kooni.
Sasa hivi wanaume zetu wanarudi muda mbovu, na tena wanarudi wakiwa wamechoka. Kwa hiyo jaribu kuvumilia tu. Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo wewe utalishindwa. Kwa hiyo jaribu kuvumilia tu, mwelewe mume wako.
Mume wangu hakuwa hivi, mpaka nawaza labda na mwanamke mwingine nje.
Rafiki yangu hapana. Mume wako anakupenda na kuthamini, anahangaika kwa ajili yako, hawezi kukusaliti.
Hiyo naelewa, nampenda mume wangu na ninajua ananipenda, lakini sielewi amepatwa na nini.
Jaribu kuvumilia. Hii ni swala dogo, Mungu atalitatua tu. Umenielewa?
Naelewa, nakuelewa sana rafiki yangu, nashindwa hata sijui nifanyeje. Siwezi kumsaliti mume wangu nje kwa sababu nampenda sana na unalijua hilo, na ndio maana nimekuja kwako.
Unampenda na unaogopa kumpoteza, sio?
Ndiyo, nampenda sana mume wangu.
Basi mvumilie, maana mvumilivu hula mbivu.
E bwana, rafiki yangu, nimekutafuta wewe, nilikuwa na shida kubwa sana. Kama hautoweza kunisaidia chochote, basi utanisaidia hata mawazo.
Hivi unajua sijakuzoea rafiki yangu. Tatizo ni tatizo gani ambalo linakuchanganya?
Ah, mshikaji wangu,
Unaponiambia na tatizo, ina maana ni tatizo gani?
nina historia ambayo kila ninayemuelezea muda mwingine ananiona chizi. Muda mwingine nashindwa kuliongea kwa watu wengine kwa sababu naona kabisa kama najiadhirisha mimi mwenyewe. Ndio maana najaribu kutafuta msaada kwa watu wangu wa karibu sana ambao wapo kama wewe. Lakini karibu watu wangu wote wa karibu bro wameweza kuchemka. Nikasema mzalau mwiba mguu wote tende. Acha nimfate mshikaji wangu wa zamani ambaye tumesoma pamoja. Kaka, hiki nitakachokuambia ni kama utani, lakini naomba kibebe kama ni ukweli ambao upo, ambao ukweli huo nimeubeba mimi rafiki yako. Iko hivi kaka, siku chache zilizopita kuna kitu nikigundua mwilini mwangu ambacho ni cha ajabu sana. Kama ilivyo ada, asubuhi watu tunaamka, wengi mafukara, unajua vyoo vyetu viko nje. Tofauti na matajiri kwamba wao huwa wanaogea ndani. Baba, nimebeba vizuri maji nikaenda nayo bafuni. Nimepiga kopo la kwanza na kuja kupiga kopo la pili, na kuja kujitazama sehemu zangu za siri hazipo, kuko flat.
Hebu ngoja. Hivi unamaanisha au unanitania? Sije kawa unanitania.
Oh, kaka, ninachokizungumza ninamaanisha, na ndio maana kila ninayemuelezea mtu wangu wa karibu wengine wananiona kama chizi, na nimehangaika kwa waganga na waganga, ndugu yangu nimefeli. Na ndio maana nikaona nije kwako angalau tuweze kusaidiana hata mawazo. Mzee, nafanyaje ndugu yako? Niko tilalila, sielewi nifanye nini.
Da, rafiki yangu, kwanza pole sana kwa ile tatizo ambalo limekukuta.
Asante.
Da, rafiki yangu, kwanza pole sana. Unajua kwa tatizo ambalo umenielezea, kwa haraka haraka kuweza kumuelezea mtu akakuamini inakuwa ni ngumu sana.
Asante mwanangu.
Lakini kuna mama ambaye anasifika anaitwa Kisimbe. Huyo natumaini anaweza kukutatulia tatizo lako.
Kisimbe, unataka kuniambia huyo mtaalamu yuko mtaani kwetu? Huyo Kisimbe anapatikana wapi?
Anapatikana nafikiri ni mtaa wa pili kutoka hapa. Na waga nimesikia sifa zake nyingi sana kwamba anawasaidia wagonjwa, atakienda amelala kwenye kitanda basi anatoka akiwa anatembea. Japo mimi si mfuasi sana muumini wa haya mambo, lakini kwa hili inabidi rafiki yangu tuweze kwenda kwa huyo mama.
Da, nitakushukuru sana rafiki yangu kwa sababu nipo nahangaika, alafu kwa upande wangu ni aibu kubwa sana. Taratibu ya mambo yameanza kukua, naona kabisa hata watu wangu wa karibu wengine wameanza kueneza haya mambo. Ni aibu sana kwa upande wangu bro, so nahitaji support yako uweze kunisaidia please, nisaidie.
Usijali, ni siku yote ambayo utakuwepo tayari unaweza ukanifuata tukaongozana kwa huyo mama.
Basi niseme asante sana rafiki yangu. Mganga, nimekuja hapa kwako, nina tatizo moja kubwa sana ambalo limenihangaisha kwa kiasi kikubwa, lakini nikapata sifa zako, nikaona nije hapa pengine ukawa mwisho wa tatizo langu. Nimekuja ili uweze kunisaidia tatizo langu.
Sawa, nitakusaidia. Mganga huwa haambiwi tatizo. Mganga anaona. Hapa umefika. Mimi ndo mganga Kisimbe wa Visimbe. Mganga niliyeamriwa na mizimu. Mganga mwenye asili yangu ya uganga. Tatizo lako limekwisha. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashfo.
Mama yako.
Mama yangu anaitwa Seseka.
Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashfo.
Mama yako.
Anaitwa Seseka.
Rashfo. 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 Rashfo.
Ndiyo mganga.
Nimeshatibia watu wengi wenye matatizo mbalimbali na makubwa mno, lakini tatizo lako silioni Rashfo.
Tatizo langu mimi haulioni? Kivipi mtaalamu?
Aliyefanya jambo hili alitumia gharama kubwa, alitoa kafara nyingi. Kwa hiyo tatizo lako limefungwa, alionekana.
Sasa kama tatizo halionekani, unanisaidiaje mganga? Au aliyenifunga huyo ni nani? Maana sikumbuki kama nina uadui na mtu yoyote.
Aliyefanya hichi kitu alimwaga damu na alitumia gharama kubwa, na siyo damu moja. Alifanya mambo mazito mno.
Lakini huyo mtu nimemkosea nini? Au kuna shida gani kubwa?
Tatizo lako halionekani, tatizo lako limefungwa.
Kama ni hivyo mimi ninafanyaje?
Naweza kukusaidia Rashfo,
Nitashukuru sana kama unaweza kunisaidia. Na kuomba mganga Kisimbe, nisaidie tafadhali. Na kuomba sana.
ila kwa masharti magumu na ni mazito na yanahitaji ujasiri. Utaweza?
Kulingana na tatizo nililokuwa nalo na jinsi hili tatizo linavyotetelesha ndoa yangu pamoja na familia yangu, nitakuwa tayari. Kwa sababu mganga, mpaka saizi ninaona aibu. Itakapojua familia yangu, atakapojua mke wangu kama nina tatizo hili, watapojua ndugu wa mke wangu kama nina tatizo hili, hata ndugu zangu wengine, kwangu ni aibu. Na ndio maana unakuta napambana nalo kimya kimya uweze kunisaidia. Tafadhali, ninaomba unisaidie mganga Kisimbe. Niko chini ya miguu yako.
Sharti la kwanza, umwage damu ya